Mimi kipindi hicho nilikuwa sijui. Ila baada ya kwenda mahusiano yalivyovurugika, kuna mtu akawa ananiambia, ah, mbona mchongo alikuwa anachezesha Juju? Umeona bana? Nikasema fresh. Kwa hiyo nikajikuta sasa nishatoa bana, mimi kwa kutokana na endelea, nimeona tumeshindwa kuelewana. Mimi acha niendelee na maisha yangu, niendelee na maisha yangu kwa wema kabisa. Umeona bana? Nishatoa barua. Afu huku na huku yule Juju ndo akaongeza sumu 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 su mimi su nini su mimba su mtoto. Sara akasema bana, tufanye tu tuachane. Mimi nikamwambia kama utaachana kwa sababu mtoto wangu mimi ni fresh na noma nini. Akaondoka. Kwa hiyo wakawa wanajua kabisa kwamba mimi pesa ya kulipa sitokuwa nayo kwa sababu mtu ambaye anisupport alikuwa wanahisi kwamba anisupport anatoa pesa Sara hayupo, kasepa. Wakanambia kwamba termination contract ipo tayari, ukitaka kutoka unatakiwa ulipe milioni 500. Nikamwambia milioni 500 sina. Na mimi sio kwamba natoka kama nimeamua natoka, ila nimeshindwa. Kama tukielewana, mbona mimi niko fresh kuendelea tu. Hii ni familia yangu, mnifanya mimi nikawa hapa nini fresh. Umeona? Wakatuambia una shilingi ngapi? Si kwa tunavyoona bora tu wewe uende. Umeona? Tukazungumza, tukafanya vikao kama 5 6. Lakini vikao hivi vyote vikiwa vinafanyika, mimi siku zote natafuta peace. Na nishampigia simu kipindi hicho waziri wa sanaa, michezo na burudani alikuwa ni Mwakyembe. Umeona? Nishampigia Mwakyembe. Bro, nishapigia watu wote mpaka yule mzee wa Basata alofariki yule. Nishakaa naye naambia mzee Mwingereza, mimi napitia 1 2 3 4 5 6. Unaweza kukaa na ndugu zangu tukazungumza. Mwakyembe the same. Kumbe lengo lilikuwa ni kunikomoa. Ukiona mimi kabisa nikitoka nje mimi nafanya nini nakufa. Umeona? Wakanambia toa milioni 300. Ukishatoa milioni 300 tutakupa termination contract. Bro, ukishakuwa kwenye record label, hamna kampuni yote ambayo inaweza kukuendorse wewe bila kuwa na termination contract inatoka kwenye record label yako. Sio, umeelewa? Yaani ule mkataba wa kutofautisha ni kwamba wewe ufanye kazi tena na wao. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakaniambia toa milioni 300 tutakupa termination contract. Tukishakupa termination contract milioni 200 tutapangiana terms za kulipa. Bro, mimi nikajipanga, nikajichanga huku na huku, nikauza kuna nyumba. Mimi nilikuwa najenga nyumba mbili, moja nikaiuza, kuchukua milioni 100 huku na huku kuna huku. Kuna watu nashukuru sana Sayona. Nikazungumza nao wakanipatia milioni 200. Ilikuwa ni mtiti, tunakupataje milioni 200 ikiwa termination contract hujapata? Vipi ukienda ukiwapa afa wakuchenjia? Nikamwambia mimi moyoni mwangu naamini kwamba nikishapa milioni 300 kama tulivyoongea itakuwa ni fresh, hawezi kunigeukia. Wakaniambia fresh, tukaandikishana kabisa kwamba bana, tukikupa hii milioni 200 ukienda kuwapa, wasipokupa termination contract kwenye mkataba wetu tunakudouble, tunatakiwa tulipe milioni 300. Yaani milioni 100 uongeze. Sasa mimi sina uhakika, nikamwambia fresh haina noma. Nikachukua milioni 300 nikampigia mwanasheria, bwana nishapata milioni 300 fresh. Kipindi hicho nishafungiwa vioo yani. Hamna mtu anaongea na mimi. Yaani nikitaka chochote nampigia mwanasheria wa kampuni yao fresh ndo naongea nao. Nikaenda bank nikaweka milioni 300 nika deposit pap, nikamtumia receipt. Nikamwambia termination contract tunafanyaje? Maana mimi pesa nimepewa na mtu, nataka nimpekee termination contract kesho, kesho kutwa, kesho mtondogo. Akanipigia simu, ah bana si bana amesema umalizie tu hiyo 200 iliyobaki bana. Ndo akupatie. Naipata wapi milioni 200? Nishatoa milioni 300. Nazungumza hivi ili mtu kikaa nje, kwa sababu kuna vitu vingi vimefanyika na vinafanyika vingi chini, afu watu hawajui. Kwa mtu akija nje leo akisema bwana dogo ana shukrani, watu wanaamini, ah kweli dogo ana shukrani. Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui vimefanyika. Ndio mfano wewe situation hiyo mpaka hapo sijafika hata robo. Wewe ungekuwa na shukrani gani mpaka hapo? Nikuulize wewe mwandishi wa habari, wewe ungekuwa na shukrani gani? Wewe ungeweza kuwa na hata hita tu. Ungeweza? Maana tusidanganyane, wewe ungeweza au yeye angeweza? Yeye angeweza, ni uongo, tusidanganyane. Nilichofanya bro, nashukuru katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulinitengenezea connection nzuri sana na serikali ambayo mpaka leo inani support. Mpaka hapa mimi nakuja hapa leo, nilikuwa na show tarehe 20 Seattle Marekani na tarehe 21 Arizona Phoenix tena. Lakini nikapigiwa simu kaambiwa kuna siku ya nenda kwa usalama tarehe 23 nafanyika Arusha. Umeona bana? Kwa lazima nirudi ni attend, mgeni rasmi ni mama president. Kwa ningeweza kufanya show tarehe 20 nikaondoka, nisingeweza ku catch up. Umeona, nikasema haina shida, nika cancel hizo show mbili, nikala pipa kurudi hapa. Kwa ina maana ile connection ambayo alinitengenezea JPM mpaka leo inafanya kazi. Viongozi wote wanitreat mimi kama kijana mtoto wetu na know that. Licha ya mikakati yote inayofanyika kuonekana mimi ni kijana mbaya sana, kunichafua su nini nini, lakini still namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu ya kuamka, viongozi wananisikiliza, wananishauri, wananipokea kama mtoto wao, watu pia mtaani wanapenda nyimbo zangu and I know that. So umeona? Kwa hiyo ile connection mzee alivyokuwa ananiendorse bana, tamani Harmonize bana we mbunge bana.
Kuna watu corporate wale decision makers walikuwa wananiona. Ikanipelekea mimi kupata brand ambassador CRDB. CRDB pia ikawa the same story kwamba okay, tuko tayari kukupa hela, termination contract iko wapi? Bro, haso hilo hamna mtu ambaye anajua nje, nahangaika huku na huku nafanyeje? Umeona? Sisi tuko tayari kukupa hela sawa, tutakupa tunadaiwa milioni bro, mpaka makaratasi. Yani ukiona kama nadanganya mpaka makaratasi yapo. Tunaandikishana na CRDB wananiambia bwana tunakupatia hii lakini unatakiwa ulete termination contract siku fulani. CRDB wakanipatia milioni 200 kabla tujaanza kazi, hatujasaini mkataba. Yaani kwa kuniamini tu, kwa sababu serikali, watu decision makers wana imani na mimi, naonekana ni kijana bora, siwezi kuleta longolongo zote. Wakanipatia milioni 200. Nikawa bana nimepata ile milioni 200, nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia. Ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10. Ulienda su club Element milioni 10. Su ulienda su wapi? Wakapiga mahesabu natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Andai milioni 100. Sio, umenielewa bro? Milioni 100 nyingine nitoe ndio niweze kupewa termination contract. Kumbuka Sayona wanasubiri termination contract. CRDB wanasubiri termination contract. Na hela nishawapa. Na still wanataka nitoe milioni 100. Ama mtu ambaye ameenda nje akazungumza hivi vitu vyote. Hazungumzi. Siku zote wana create kuzungumza mabaya yangu ili ionekane mimi ni mbaya katika jamii. Si kama umenielewa? Na baada tumia kupeleka barua ya kusema bwana mimi siko tayari kuendelea na record label. Kulikuwa na show Iringa the next day. Baada ya Salamu kutangaza tu kwamba bwana Harmonize kaita barua hata hayuko happy. Anasema kimikataba yuko WCB lakini kimoyo hayuko WCB. The next day kulikuwa na show Iringa, kama nadanganya, kama niko sahihi. Diamond alipopanda kwenye stage akasema nishasalitiwa na jeshi kashindwa kunipindua. Manake nini? Anatengeneza mashabiki zake wanione mimi ni adui. Si umeelewa? Na hicho ndio kitu pekee ambacho walikuwa wanatumia hata kwa wasanii wengine wote ambao wamegombana. Yaani kwamba okay, kwa karama za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanavyopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi yake kutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu. Itimize mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea. Si umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndo mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo. Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mamangu anaishi maisha magumu, si kisenge, milioni 500 ni nyingi, si kisenge. Nimetoa. Si umeelewa? Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRDB wanasubiri tu termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe. Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona, mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima niwe na termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Baada ya termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma.
Na familia na mamangu na babangu watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina source yote ya income. Siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio, umeelewa? Naishije? Sio, umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande bodaboda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, aniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Si umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sio amebarikiwa sio nini? Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia mimi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima.